Gilly Bonny Online TV.
Ya Penal Code Cap 16 Revised Edition 2018 ambayo ni sheria ya kanuni za adhabu ambayo inaeleza ujinai wa matendo haya. Na lakini pia zipo sheria nyingine kama GN ambayo inaeleza kwa wanafunzi kule ubakaji, hata kuwa na mahusiano na mwanafunzi yoyote, aidha akubali au asikubali, wawe kwenye mahusiano, ili mradi ni mwanafunzi, huo ni ubakaji na kifungo chake ni miaka 30 jela. Hii GN tuliitunga hivi makusudi ili kusababisha na kusimamia watoto wa shule wadogo wasiharibiwe. Na hii inaanzia mtoto wa shule ni yupi katika tafsiri? Ni wote kuanzia chekechea mpaka kidato cha sita. Na sio tu kidato cha sita amemaliza ndio ujitwalie huko. Hata akimaliza tunasubiri matokeo yake mpaka siku matokeo yake yametoka. Masaa matokeo yakitoka ndio sasa anaweza akawa candidate chuo kikuu au anaweza akawa ameahirisha, amechagua kuwa mama. Sasa hapo ndio mnaweza mkaendelea na mambo mengine. Lakini kabla ya hapo tunayo GN ya mwaka 98 ambayo imefanywa mabadiliko pia. Akubali au amekataa. Kwa lugha ya Kisukuma inasema with or without a consent. Ukiwa kwenye relationship na mtoto, mahusiano na mtoto wa shule, huo ni ubakaji. Haitoshi tu kwamba mmembaka au umetumia nguvu. Yaani kuwa naye tu kwenye mahusiano, mmekutwa guest, umekutwa naye chemba, hiyo ikienda ikathibitishwa mahakamani hata kabla hujamuingia kimwili ni miaka 30 jela. Kwa hiyo wazazi lazima mjue hilo, na serikali yenu ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan inalisimamia hili kinaga ubaga. Matendo ya huruma kwa watu wenye ulemavu, tunayo sheria ya watu wenye ulemavu mwaka 2004, tunazo sera zinazohusiana na watu wenye ulemavu mwaka 2004 ambayo inasema na inatoa haki kwa watu hawa, makundi maalum ya wazee, wajane na kadhalika. Kama tunaenda kinyume hapa, mimi nalipokea kama serikali na tunasema sasa ni wakati wa mamlaka, vyombo vya ulinzi na usalama vitekeleze wajibu wake, kwa sababu sheria ipo. Mungu hapendi, Korani tukufu haipendi, Biblia takatifu haipendi, na sheria za nchi zinakataza ukatili wa kijinsia, ubakaji na unyanyasaji. Ni agizo langu kwa mamlaka zote, vyombo vya ulinzi na usalama kwa mkoa huu, lakini pia kwa taifa zima, watekeleze wajibu wa kuhakikisha wanatokomeza ubakaji, wanatokomeza unyanyasaji wa kijinsia na wanatokomeza matendo yote yasiyo mema yanayokatazwa na Penal Code Cap 16. Kwa hili nalitoa mbele ya kanisa kwamba mjue pia tunachukua nafasi hiyo wakati mkitujenga kiroho, na sisi kama serikali tunachukua hatua kali za kisheria. Waheshimiwa viongozi wangu, nizidi tu kupongeza kwa sababu mmesema nyinyi mmekuwa sehemu ya kutekeleza maoni ya serikali kupitia mikakati mbalimbali. Mkakati wa kitaifa kwa mfano wa kuzuia ukatili dhidi ya wanawake na wazee, mtakuwa na mkakati wa kitaifa wa kutokomeza mauaji ya wazee pamoja na mkakati wa kuzuia ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Niwapongeze sana, hongereni sana na Mungu awabariki sana. Na sisi serikali tunawaahidi tutakuwa pamoja na nyinyi katika kila hatua. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tuendelee kuwa na imani, tuliombee sana taifa letu, tumuombee sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, tumepita katika kipindi kigumu, baba zangu askofu na viongozi wangu. Katika kipindi hiki kigumu watu wamesema mengi, na yapo yanasemwa mengi na yataendelea kusemwa mengi, ila kwa sababu maneno huumba, tuyakatae yale yaliyo mabaya yanayosemwa mabaya kwa taifa letu na baina yetu sisi wenyewe, tuyakemee kwa jina la Yesu na tuyakatae kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na yale yaliyo mema tuyabariki na kuyasimamia. Tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kubariki sana CCT, kwa sababu kwa kufanya hivi hamjui mnagusa watu wangapi. Ni ngumu sana wakati mwingine kuweza kujua. Kwa ni waombe sana hata sisi hapa maombi haya, lakini pia katika familia zetu tuendelee kuomba na kumwamini Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwa kufanya hivyo wapo mnaowabadilisha bila nyinyi kujua. Lakini pia leo tunaye Mwenyezi Mungu. Tatizo letu sisi binadamu hatujui kabisa, wakati mwingine tunakuwa tuna haja na kitu na tunakitafuta sana, lakini hatujui tunachokitafuta, na tunachokitafuta hata tukikipata hatujui kama tumekipata. Mungu endelea kuwa naye, kwa sababu ndiye tunayemtafuta na ndiye tunayemjua kwamba tumempata. Tusimame naye. Waheshimiwa viongozi, baba askofu wote mlio hapa na viongozi, Nimesikiliza kwa makini risala hii, na kwa nafasi hii sasa mmeeleza mambo mengi na mnafanya na mnatoa mchango mkubwa sana kwa kanisa, kiroho, kiakili, kimwili, lakini pia hofu ya Mungu kuingiza katika jamii ili waendelee kutii sheria za nchi na kupunguza maasi ambayo yanatokea, kuwavalisha moyo wa uzalendo, utu, lakini pia mapenzi mema na uwajibikaji ambao sisi sote tunaushuhudia leo katika taifa letu na hususan hapa Shinyanga. Tunaposema Shinyanga amani imetawala ni kwa sababu nyinyi mmekuwepo. Watu wengi mnawabadilisha, na kwa kupitia kile mnachokisema kwenye mimbari za kanisa ndiyo hayo yanaenda kufanyika kule, kwa sababu hapa wote ndio taifa la Mungu na hawa ndio viongozi wa jamii, kwa sababu palipo na familia ndipo ambapo tutapata jumuiya, na familia na familia zikiungana tunapata jumuiya, jumuiya na jumuiya ikiungana tunapata kitongoji, kitongoji na kitongoji pengine mtaa, mtaa na mtaa tutakuwa na labda na vijiji, vitongoji, vijiji, mtaa, hatimaye kata. Baada ya kata tuna tarafa, tarafa wilaya, wilaya na wilaya mkoa, na hatimaye tunakuwa na mikoa. Ukiunganisha inakuwa taifa Tanzania. Sasa kumbe baraka zinaanzia ngazi ya familia, na kama ni maadili sahihi ni kupeleka kwenye ngazi ya familia. Utu, uzalendo, upendo, hofu ya Mungu viende kwenye familia, kwa sababu familia na familia ndio zinatengeneza taifa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nyinyi katika familia tunao wenye viti wa mitaa, vitongoji na vijiji na nini, lakini wanashughulika na mili, tutengeneze barabara, tufanye hiki, wabunge wanafanya kazi hiyo, tunashughulika na mili. Mama ametuambia hapa roho. Kwa hiyo tuanze kutengeneza roho zetu ili tuivalishe kwenye miili ambayo sasa itatenda katika haki na kweli. Kwa hiyo kwenye roho hiyo jukumu mnalo nyinyi baba zangu askofu, pamoja na watumishi wa injilisti, pamoja na wachungaji. Endeleeni kushughulika na roho zetu. Endeleeni kutupiga landa na pasi, endeleeni kututengeneza katika gereji na karakana zenu, ili tuwe na taifa ambalo lina hofu ya Mungu. Katika hofu ya Mungu tutapata pia viongozi, tutapata askari wenye hofu ya Mungu ambao watawajibika na kwenda kuyasimamia yale ambayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu, kama ubakaji mliousema, kama unyanyasaji wa kijinsia. Tutapata mababa wenye hofu ya Mungu katika familia ambao watakuwa ni responsible fathers, wanaowajibika kwenye familia zao, ambao hawatakuwa wanatenda matendo ya unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hofu ya Mungu itakayoenda ambayo mtaipitisha nyinyi kupitia neno la Mungu, tutaenda kupata viongozi mbalimbali, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, maraisi, mawaziri na viongozi mbalimbali ambao watakuwa na hofu ya Mungu, hawataruhusu mabaya yatokee katika jamii. Leo kanisa tunabeba kazi nyingine ya ziada, kuwaondoa watu katika dhambi na toba, kwa sababu wametenda maasi. Lakini kumbe imani yetu ikituingia, huko ndiko kwa kweli tuliko.
CCT haijaishia kulalamika tu. Tumekuwa tukishiriki programu mbalimbali zinazoendeshwa na makanisa yetu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo, hasa kwenye afua zinazotekeleza utoaji wa elimu juu ya masuala ya ukatili na malezi na makuzi bora ya watoto. Programu hizi zimekuwa zikisaidia sana katika utoaji taarifa wa matukio ya ukatili kwa watoto, wanawake na wazee. Pia tunaungana kwa vitendo na kauli mbiu ya siku ya kimataifa ya mwanamke inayotutaka kuvunja minyororo yote ya ubaguzi kwa kujenga dunia yenye usawa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.